Haya maneno si maneno ya Mungu, innama yuallimuhu bashar. Huyu Muhammad huyu anafundishwa na binadamu. Kwa haya maneno haya ni mashairi tu yametungwa na binadamu, kisha Muhammad anakuja kuwasomea watu. Wakati mwingine wanasema kwamba innahu sahir, na maneno haya manake ni uchawi tu. Wakati mwingine wanasema asatiru alawalina iktatabaha fahiya tumla alayhi bukratan wa asila. Hivi ni visa na stories za watu waliopita huko nyuma. Iktatabaha, Muhammad amekwenda kuviandikisha, yeye hajui kuandika wala kusoma. Kuna watu huko ahlul kitabi wale yale mashekhe na mijitu ya zamani yale yanojua Taurati na Injili, anakwenda Muhammad anaandikisha, fahiya tumla alaihi bukratan wa asila. Sasa kwa kuwa nyinyi ni Waarabu na hii Qur'ani ni maneno ya Kiarabu, na nyinyi mwakataa kwamba si maneno ya Mungu, ni maneno ya mtu. Sasa basi Qur'ani au lugha ya Kiarabu imetengenezwa kwa herufi 28. Tunakuja kwenye hiyo sababu sasa. Kana kwa mnasema ni maneno ya watu, si maneno ya Mungu, imeundwa kwa herufi hizi alif, lam, mim, alif, lam, ra, nun, sad, qaf, yasin. Hizi si ndio herufi zinazounda Kiarabu? Basi kama kweli si maneno ya Mungu, ni maneno ya mtu, na nyinyi ni Waarabu na herufi mnazotumia ndo hizi yasin, na hebu leteni sasa Qur'ani inayofanana na hii. Nafahamu vizuri? Tumieni herufi hizi hizi ya, sin, alif, lam, tumieni hizi hizi, halafu leteni maneno yafanane na haya. Kwa hivyo sababu ya pili ya kuja hizi herufi za mkato, wakasema ni Mwenyezi Mungu kuweka challenge kwa wapinzani wa Qur'ani. Kama Qur'ani si maneno ya Allah, ni maneno ya mtu, basi bila shaka na nyinyi wataalamu tengezeni basi maneno kama yenu. Wakaja watu pale wakatamka maneno ya ajabu ajabu, wakaiga kwenye Qur'ani, lakini hayo maneno ukisikilizishwa, wao wenyewe walikuwa wanaamrizana pale, wanasema jamani, haya maneno hayawezi kufanana na maneno ya Muhammad bwana. Sio Alqari'a malqari'a wama adraka malqari'a. Mfano, wakaja watu wakasema na sisi tunaweza kutengeneza maneno kama hayo. Ehe, watengenezaje we? Akasema alfilu malfilu wama adraka malfilu. Maana yake nini? Alfilu, elephant, ndovu. Ehe, hebu endelea kidogo. Malfilu, ndovu ni nini? Wama adraka malfilu, na kitu gani kitakachokujulisha wewe ndovu ni nani? Wale Waarabu wanaosikiliza yale maneno wakamwambia yule aliyekuja naye, akamwambia sikiliza, haya maneno ishia nayo hapa hapa, usije ukaenda nayo mbele ya Muhammad na maswahaba yake. Hii haifanani na ile kabisa. Haya maneno yanaonekana sasa kakaa mtu binadamu katunga, lakini sikiza wewe, ikisemwa alqari'a, msiba wenye kugonga nyoyo. Wama adraka malqari'a, gani kitakachokujulisha wewe huo msiba ukifika utazishtua nyoyo za watu? Nini kitakujulisha wewe? Yauma yakunu nnasu kalfarashi lmabthuth, hiyo ndo ile siku watakayokuwa watu ni kama nzige, panzi hawa waliotawanywa juu ya anga. Watakunu ljibalu, na yatakuwa milima yote hayo kalihni lmanfush, ni kama pamba na sufi zilizorushwa na kutawanywa juu ya anga. Fa amma man thaqulat, amba we maneno yako haya alfilu malfilu ndo utafananisha na maneno haya? Haya maneno kwanza ili uwe binadamu uanze kufikiria kutunga haya maneno kwanza, alqari'a malqari'a wama adraka malqari'a yauma yakunu nnas, inataka akili ya ziada, si ya kibinadamu kufikiria mambo makubwa yatakayotokea huko, kwa sababu huwezi kubuni tu ukatunga wewe ukasema siku ya Kiyama milima itakuwa hivi.
Umetunga wewe hiyo. Lakini hasa hapa anayesema ni yule ambaye ana uhakika na anachokisema. Idhan wakapewa challenge, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bisuratin min mithlihi, leteni sura moja tu mfano wa sura hii kama mna mashaka kwamba haya maneno si maneno ya Allah. Wad'u shuhadaakum, na muite mashahidi wenu waje watoe ushahidi, min dunillah, lakini shahidi asiyekuwa Allah, kwa sababu Allah tayari kishasimama upande wa Muhammad, upande wa Qur'ani. Idhan Yasin ni herufi, ni herufi ambazo makusudio yake tumetaja hapa ni moja katika mawili. La kwanza, ima iwe ni tanbihi ya kumzindua mtu akae sawa kusikiliza habari inayokuja mbele, oha, zinduka, au iwe ni challenge, tahaddi Allah anaweka kwa wanadamu wale wanaopinga Qur'ani. Kama si maneno ya Allah ni maneno ya mtu, na nyinyi ni Waarabu, herufi zinazotengeneza Kiarabu ndo hizi alif, lam, ya, sin. Hebu tumieni herufi hizi hizi kutengeneza, mkishindwa itabakia Qur'ani kuwa ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna kiumbe anayeweza kutunga maneno haya. Hii ndiyo maana ya Yasin na herufi zote utakazoziona mwanzo wa sura Nun.